Of course, baada ya Ada pamoja na Nonso kumaliza elimu yao ya chuo kwa ufaulu mzuri, ilikuwa ni nafasi yao kila mmoja kueleza malengo yake. Hawa wawili licha ya kuwa ni classmate wamekuwa wapenzi kwa muda mrefu. Mshikaji yeye anatoka familia ya kawaida sana na binti yeye anatoka familia yenye uwezo wa kifedha. Kwa hiyo Nonso akawa yupo sawa kuona kwamba Ada ataendelea na masomo yake katika ngazi inayofuata na yeye mzazi wake atashindwa kusolve issue za Ada ili naye aendelee kupiga kitabu. So life has been good kwa familia zote mbili. Wazazi wa Ada wanampongeza binti yao kwa kumaliza elimu yake, na huku pia Nonso mzazi wake anampongeza na at the point anamwambia kuwa hakuna namna atashindwa kumweleleza kielimu. Siku zikiwa zinayoyoma, Ada amekuwa ana appetite ya kula, na cha kushangaza zaidi hali yake ya kiafya imekuwa haiko poa. Na kwa upande wa Nonso, kutokana na hali yao ya kimaisha, Maza anaamua kumchana mwana kwamba ni muda wa yeye kwenda kutafuta mchongo wa kufanya ili kuzicollect hizo mavumba ili zipate kuja kumsaidia kulipa ada ili aendelee na elimu yake. Lakini upande wa Ada ni kama alishavuruga wazazi wake, wameumizwa sana na taarifa baada ya kuthibitika binti yao ana ujauzito, na on that case anatajwa Nonso ndiye ambaye amehusika na kibendi, na bi mkubwa yupo familia na mwana cause alishawaona wawili hao mara kadhaa, na kulingana na status yao ilikuwa ni mbaya zaidi. So bi mkubwa akafunga safari na bibie mpaka home kwa Nonso. Kufika tu bi mkubwa anaanza kudhihaki mazingira wanaoishi Nonso na bi mkubwa wake, akamuoshia moto sana bi mkubwa wake Nonso na kumwambia kwamba anamtaka mwanaye haraka sana. So mwana akavutiwa waya kufika, anaulizwa maswali, ni yeye ndiye ambaye amehusika na kibendi kwa mwanaye. Mwana anakiri kwamba yeye ndo ambaye anahusika. Bi mkubwa wake hakuamini kinoma, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Nonso pamoja na Ada ni marafiki, kwa sababu mwanzo aliwahi kukiri kwamba wao ni marafiki na wanasoma pamoja. Bi mkubwa wake Nonso aliumia sana kwa kile alichokifanya mtoto wake. Mwana anamuomba msamaha mama yake na bi mkubwa kutokana na maumivu kiasi kwamba ndio mtoto pekee ambaye anampenda, ilimbidi tu aweze kumsamehe. Huku Ada mama yake anataka mtoto wake afanye abortion kwa kiumbe kilichopo tumboni. Anaona Nonso hawezi kuwa baba bora kwa sababu maisha yake ana uwezo duni, jambo ambalo Ada hakupendezwa nalo. Lakini ile kutaka kubishana na bi mkubwa wake, akachapa kofi pale na bi mkubwa wake na kumwambia kwamba ni lazima afanye abortion. Sasa kulingana na maisha ya mwana, naamini atapambana ili amsaidie Ada pamoja na mtoto, lakini akawa anamplease sana bi mkubwa wake waende kuongea na wazazi wake Ada ili kuweza kufix hiyo issue. So wanafika pale na ni ngumu sana wao kueleweka, wanadhihakiwa, wanapigwa marufuku kabisa kukanyaga na wala kuwa karibu na Ada, na endapo Nonso atafanya namna yoyote kuwa karibu na Ada, basi bi mkubwa atampeleka Ada akatoa ujauzito. By the time Ada amekuwa na mawazo sana na bi mkubwa wake amekuwa hana huruma naye, na msimamo wake ni ule ule kwamba lazima atatoa ujauzito, hawezi kuzaa na familia maskini ambayo haiwezi hata kujihudumia. Nonso amekuwa na mawazo sana, na mawazo yake yanakuja mara baada ya kukumbuka moment za wawili hawa wakiwa pamoja, wakifurahi pamoja, na at the point ni kwamba wawili hawa walikuwa ni wapenzi ambao walikuwa wanapendana sana since walikuwa wakisoma pamoja. So moment zile zikawa zinajirudia sana kichwani mwa Nonso, akawa anawaza ni namna gani pengine atafanya ili mradi kuweza kuzisahau hizo moment yeye pamoja na Ada. Lakini upande wa Ada, yeye bado yupo na mawazo tele, kwa sababu anafikiria ni namna gani pengine atakuwa karibu na Nonso tena, lakini mama yake anamkuta akiwa na mawazo wala hali kabisa chakula, na anamsii kabisa kwamba kama endapo hatokula chakula basi atakuwa yeye mwenyewe anajitakia matatizo kwa sababu ya hicho kiumbe ambacho amekibeba. Kwa hiyo kama hatokula, na maana atasababisha kifo kwa huyo mtoto ambaye yupo tumboni. Ikabidi tu Ada aweze kupata chakula kwa sababu ya maneno ya mama yake, kwa sababu ni maneno ambayo yalikuwa yanamchoma kinoma. So akaamua kwenda kupata chakula ili kusave life ya mtoto ambaye yupo tumboni. Kwa Nonso imekuwa ni shida kidogo, kwa sababu yeye amekuwa anamfikiria sana Ada, kwa sababu tayari ukaribu wao ulikuwa umeshajengeka na uhusiano wao ulikuwa ni mzuri zaidi, lakini hatimaye umesitishwa kutokana na wazazi wake kumkataa life bila chenga. So akaamua kutokuwa ni mtu mwenye furaha, hali chakula kabisa. Mama yake amekuwa akimplizi sana kusahau kile ambacho kimetokea na kuendelea na maisha mengine, na kwamba atampata mtu sahihi tofauti na yule pengine ambaye anamuwaza siku zote. Lakini kwa Nonso imekuwa ni maumivu kinoma, kwa sababu yeye pamoja na Ada wamekuwa ni wapenzi marafiki kwa muda mrefu, wamesoma pamoja na wameshare moment nyingi sana. Kwa hiyo zile moments ni kama ndo zinamuumiza zaidi mchizi, na amekuwa akimwaga chozi akilia sana kuhusiana na kumpoteza Ada ambaye wamekuwa ni marafiki na wapenzi kwa muda mrefu sana. Lakini mama yake ametumia nafasi yake utu uzima kumbembeleza pale na kumpizi mshikaji kwamba asahau kile ambacho kimetokea na kufocus na maisha mengine. To cut the long story short, mzee Nonso baada ya miaka kadhaa anafanikiwa kuwa somebody. Ni kwamba mkwanja upo, lakini pia amesha move on na ameoa mke mwingine. Lakini kwa upande wa Ada, life has changed. Wazazi wake waliwekeza kwenye biashara na ilikuja kwa filisi baada ya biashara hiyo kufeli. So maisha yamebadilika na Ada aliamua kuhasa kujitafutia ili aweze kumanage maisha yake pamoja na mtoto wake. So maisha Maisha ya mwana yalikuwa tofauti, love ya kutosha, lakini amekuwa anamfikiria sana Ada na mtoto, akiwaza na kuwazua pengine Ada atakuwa ameolewa au ni aje. Aliamua kumtafuta kwenda sehemu wanaoishi, lakini anawakosa kwa muda mrefu sana. Anakuja kufanikiwa kuonana na Ada na ilikuwa ni such a happy moment kwa wawili hao, na life imechange sana kwa yule, na life imechange sana yule ambaye alikuwa anadharaulika nao yupo njema, na yule ambaye wazazi wake walikuwa wakimprotect kwa kumdhihaki mwana, maisha yamebadilika sana. So jamaa akawa na hard time sana namna gani anaweza akafanya ama akamwambia ukweli mke wake na hata Ada pia kufahamu ukweli kwamba kwa sasa ame move on na yupo na maisha yake mengine, lakini alikuwa hana choice. Anaamua kumchana binti kuwa kwa sasa na mtu mwingine na hana sababu ya kushindwa kuwalea wawili, yeye pamoja na mtoto, ila haiwezi kuwa kama zamani. Ilimuumiza sana Ada na akaamua kusepa na kumwambia kwamba hataki kabisa kuonana na mchizi kwa sababu tayari ameshamvuruga. Huku mke wa Nonso ameshajua kila kitu baada ya kufikishiwa taarifa na rafiki yake kwamba amewashuhudia hoteli mume wake na mwanamke mwingine. So mke wake pia alikuwa disappointed, mwana alikuwa katikati aelewe afanye nini, mtoto ni wake na huku tayari anategemea kupata mtoto mwingine. So Ada kutaka kabisa mazungumzo na mwana na anamfukuza, lakini baada ya Ada kutotaka kuonana na Nonso na kutotaka ukaribu naye wala kutoa huduma kwa mtoto, leo hii wanakutana bana, Nonso akiwa na mke wake wakitoka supermarket, lakini Ada akiwa na mtoto wake. Mara ghafla mtoto anamkimbilia na kumuita baba, kitu ambacho kimshangaza sana mke wa Nonso na kuona kwamba ni issue gani ambayo inaendelea hapa. Lakini by the time ni kwamba mke wa Nonso alihisi kwamba pengine mtoto amemfananisha Nonso kama baba yake mzazi, lakini at the point ni kwamba wawili hawa wanafahamiana, lakini Nonso alibaki hana jibu lolote, anashangaa kile ambacho kinatokea, ni kama anaumia, lakini anashindwa kuzungumza ukweli mbele ya mke wake. Na Ada alimpuiza sana mtoto wake kutozungumza chochote na waliondoka, lakini at the point mke wake alishangaa sana kuona kile kitendo na alimuoji sana Nonso na Nonso alishindwa kujibu, lakini kufika home anaamua kumchana ukweli kwamba yule ni mtoto wake na alikuwa anatafuta namna ya kuweza kumwambia, lakini kweli wenyewe ndio huyo, na wala hataki kumwacha licha ya kwamba tayari alikuwa na mtoto muda mrefu, lakini yeye pamoja na mwanamke ambaye alipata naye mtoto hawako pamoja tena, kulingana na kwamba tayari connection yao ni mtoto. So mtoto anawaunganisha tena, cause mtoto daily alikuwa hataki kula, analia all the time, anataka kumuona baba yake, na hatimaye ukaribu wa Ada pamoja na Nonso unarejea kupitia mtoto ambao wamempata pamoja. Sasa mwisho wa hili picha ni kwamba mke wa jamaa anaamua kukubali kuishi na Ada pamoja na mtoto, na of course kwenye maisha kama haya bana, unaweza kukosea sometimes, na makosa ambayo umeyafanya yanaweza ikawa ni njia ya wewe ama mwanzo wa wewe kujirekebisha na kufanya ambayo ni mema zaidi. So usiumie sana pale ambapo unakosea. Ukiwa kama kijana unakosea, basi una nafasi ya kuchana hizo kurasa ambazo umekosea na then ukaanza upya, afu mambo mengine yakaja kuwa sawia, yani sawia kinoma. Mimi ni Yusuf the Brave, the International Golden Presenter. Hii hapa ni Teenage Mistake, unaweza kuicheck kwenye YouTube. Mimi napatikana Instagram, mtandao wa X pamoja na TikTok, ni jina moja tu, Yusuf the Brave.